Na mtazamaji, mbali na hao ni kwamba madereva wa malori yanayobeba mawe ya ujenzi,kokoto na malighafi ya kutengeneza saruji wanaendeleza mgomo baridi ambapo walifunga barabara ya kilomita 35 inayounganisha eneo la Lukenya, Athi River na Joska.
Mgomo huo ulianza baada ya lori moja kuharibikia katikati ya barabara kutokana na ubovu wa barabara hiyo.
Zaidi ya malori 100 yaliegeshwa barabarani.
Madereva wanalalamika kuwa barabara hiyo inawasababishia hasara kubwa ya kutengeneza magari yao yanayoharibika kila mara, kando na vumbi nyingi inayosababisha maradhi ya pumu.
Naam, aidha wanadai kwamba licha ya kutozwa shilingi 1500 wanapopitia barabara hiyo, barabara imesalia kuwa mbovu mno.
Shida yetu ile kubwa sana ni hii barabara kuharibika. Sana sana kuna sehemu tatu. Kuna hii sehemu moja hapa ya kwanza mahali gari imekatia chuma, kuna ingine pale kama hii na ingine pale kama hii. Sasa sisi sio kugoma, tumegoma. Tulikuwa juu tunasemanga kila siku kila siku. Sasa hatujajua mwenye atatusaidia pande hiyo ni nani. Aidha ni kampuni ile tunabebea material, ama ni matajiri wenye gari, ama ni sisi, ama ni Kajo, ama ni Kenya, hatujajua.
Kuna matajiri hawajaingia kwa hii barabara. Kuna tajiri ajui barabara, gari yake inapitia barabara ina gani. Ikivunjika, dereva anaambiwa wewe ndio unavunja. Wengi madereva hapa watakubaliana na mimi kwamba ikivunjika mwisho wa mwezi wanakatwa pesa.
Kwa hivyo nahakikishia nyinyi kutoka hapa mpaka Muthwani kutakuwa na lami. Alafu tumeongea na watu ya Kera kutoka Muthwani mpaka Keno pia kutawekwa lami. So in the shortest time possible, hii barabara itakuwa barabara tunafurahia kama wananchi wa kaunti ya Machakos.